Dozen Selection.
So leo nimekutana na taarifa mbaya sana kutoka kwa producer ambaye ametoka kutufurahisha masikio yetu na sound poa kutoka kwenye album ya Only One King ya Alikiba, Bwana Yogobeats, ambaye ametangaza kutemana na mziki. Yogo ameshare ujumbe huu kupitia page yake ya Instagram ambayo aliandika hivi, namnukuu, "I quit the game. Sitaki tena muziki. F this game. Too much hunting."
Maneno mazito.
Sana, alafu yana hasira.
Afu yani kama yani. Kwani wewe ndo producer yake na Alikiba?
Nakwaje? Hela za nani hazijatoka nini? Only One King.
Ha, za album.
Hesabu sasa zinaenda taratibu.
Sasa si ndo tunafanya na tour jamani, tour yenyewe haijaisha. Yogo, tatizo ni nini kwani? Yani tuanga, yani mbona maneno mazito afu ya hasira yani kwa
Koja kwanza. So simu ya Empire ikaita kwa Yogobeats ila hatukumpata hewani. Simu ikaita kwa meneja wake anaitwa Baghdad. Haya Baghdad. Hebu tuweke sawa. What's going on, my man?
Kuquit game tu, yani nimeona tu posters kama hivyo walivyoposti na nilifanya jitihada za kumtafuta, lakini aliniambia ni vitu personal. Kwa hiyo aliniambia nimwache, na baadaye nilimpata kwao, nikakuta hayupo, akaniambia atakuwa amepumzika kwa mama yake. Kwa hiyo actually amesema haongei na mtu yeyote kwa sasa zaidi ya mimi tu kwa ajili ya kusimamia kazi zake, na nimelipokea hivyo kwa sababu kwa mujibu wa mama yake ndivyo huwa alivyo, akihitaji space anahitaji space. Kwa hiyo sikutaka kuingilia mipaka ya uhuru wake. Kwa mujibu wake, yani ameniambia na quit 100%. Kwa hiyo mimi kwa sababu ndio official manager najaribu kuclear vitu vingi ambavyo vilikuwa ni vya kibiashara, kwa sababu tumepokea simu za watu ambao tayari walikuwa washaleta kazi, kuna project za watu zilikuwa ziko studio zinatakiwa kutoka. Sasa kwa sababu Yogo ni taasisi, kuna watu wa kufanya mixing, mastering, zile ambazo zitakuwa zilishaanza ama zilishafika phase ya kuanza inabaki umaliziaji, naamini zitaendelezwa na watu wengine ambao wanafanyaga kazi hizo, lakini kwa zile nyingine tunajaribu kuwasiliana na watu ambao walileta kwa ajili ya mahusiano yasiharibike. Huo muda aliomba kujipumzisha, hebu naamini labda pengine Mungu anaweza akamgusa tofauti na hivyo, lakini yani nimejaribu kuwa na malizana kwanza na watu ambao walikuwa wako wameshaanza makubaliano ya kazi na walishaanza payment.
So Baghdad, tuambie labda ulivyofuatilia nini shida exactly, au kuna wasanii hawajamlipa hela yake? Bwana producer umeuliza swali zuri sana.
Hapana, mimi nafikiri we are good with everyone. Hata alivyoumia Ali alisafiri kwenye miaka ile ya 45 FCM, na alivyorudi tu straight alikwenda kumuona Aidan, watu wote wa Kings wamekuja na we are good. Nafikiri kitu ambacho pengine kingekuwa assumptions kwa sababu ya project ya Country Boy tuliyofanya nayo mara ya kwanza kidogo ilileta mushkil, lakini pia Country baada ya kutoka Konde Gang alikuja na kuomba radhi na kuomba tuendelee na ile EP, na Yogo alimsamehe na alimtaka radhi, na wamekuwa na chat, wamekuwa na onana, they are talk like brothers. Yani hakuna msanii yoyote ambaye kwa sasa najua kuna changamoto yoyote zaidi ilikuwa ni hiyo ya Country kuchukua wimbo pasipo makubaliano mazuri na time nzuri, japo tulikuwa tushasaini mkataba na Yogo mwenyewe alisema isiende kwenye media yoyote wala yani isizungumziwe chochote. Kwa huo ndo nadhani ulikuwa ni kutofautiana kauli, lakini Country baada ya kutoka Konde Gang alitafuta na alikuja kuomba radhi, and alikuwa anataka kwenda public kuzungumza, but tulijitahidi kumwambia no, kwa sababu hatukumention kwenye media yoyote, let's stick to our plan and focus. Na tunavyozungumza kazi iko ndani almost karibia 4.
Ndio tumejua hivyo sasa. Sema nini Baghdad? Umesema hapa kuwa Yogo ni taasisi, so ni watu wengi maana yake. Ni temzio hiyo taasisi ya kibiashara zaidi, yani I mean ya kibiashara zaidi, maana wewe ndio meneja wake, imekaa vipi yani? Maana hizi ni taarifa za ghafla au nyie mlikuwa na taarifa yani mmeenda pale mmecomment mna act?
Actually haya maamuzi yamekuwa ya ghafla hata kwetu, na nadhani ni kwa sababu Devi sio mtu wa kushare vitu vyake. Devi alipata ajali last week, na baada ya kupata ajali mkono wake umekuwa unaendelea kufanya yaani unaendelea kurecover. Sasa for what I know ni kwamba Yogo anapenda muziki sana. So, sijui nini kimemsibu, lakini last week wakati tuko studio P-Funk alikuwa anamalizia albamu yake, alikuwa akiutazama mkono wake anakuwa yuko kwenye feeling sana, na nachoweza kujua ni kwamba maamuzi yake kama Yogo hayawezi kuingiliwa hata kama tunafanya biashara, japo ni kuangalia sasa hizi biashara ambazo tayari tumeshazipokea tunamalizanaje nazo.